Kamera.
Kamera mrudi kwa nyuma kidogo.
Ah, meneja. Ah, meneja. Meneja. Lete meneja mbele hapo. G love, G love, G love. Oa, fresh. Oa, kamera fresh jamani. Nasubiri kamera. So, warudi nyuma. Kidogo, rudi nyuma, rudi nyuma kidogo. Hapo hapo bana. Hapo fresh. Jamani tuko sawa? Fresh. Jimmy Manzaka mfalme wa rumba.
Yo.
Mr. Tabu Ley amefika hapa nyumbani Tanzania, wananchi wanatamani kujua anajisikiaje kufika hapa, amepokeaje mwaliko wa Young Africans na anategemea nini?
David balobi omoni okomi na kati ya Tanzania. Sikoyo il faut oyebisa bango osentir ndenge nini na invitation oyo Yanga euti kotindela yo, na sentiment oyo omoni ndenge bato basimbi yo, bazwi yo, omisentir ndenge nini na Tanzania, nini okoki koyebisa bato oyo okuti bango na minute oyo awa?
Bon, na se sentir vraiment à l'aise le roi pa na nga moko vraiment te accueil oyo nasepeli nango makasi. Merci pena.
Anasema hivi, anajisikia furaha sana kwa kuona jinsi mnampokea hivi. Kwa hii kumpokea hivi kwake anaona kama ni furaha kubwa sana.
Bado hajasema.
Na yani kwa Young Africans kwa kumpata hivi, yani anaona ni kitu moja kikubwa sana kwake.
Anategemea kufanya nini? Anategemea kuona nini hapa Tanzania?
Olingi donc olingi apa ça olingi do omoni ki okosala nini? Do okolakisa bango nini oyo bakosentir ke toza na David.
Nde naye nde mpona kobinisa bango mpena, donc bon babanga na bango eloko moko te. Biso toza kaka bomoko mpena nde biso oyo. Donc babanga baa na eloko ya kobanga te.
Unasikia anasemaje? Anasema yani yeye kwa kuja kwake amejiandaa, yani mtacheza sana. Yani msiogope chochote kile, wananchi anawaahidi kama atawapatia vitu yani kuselebuka. Mnajua sisi hatunaka utoto eh? Tukisema tunaselebusha, yani funga kabisa ile msuli walikwambia msemaji wetu hapa, funga kabisa, kanga ceinture. Yani tutaenda vizuri sana siku hiyo.
Jimmy Manzaka, wananchi walikuwa wanatamani pia kusikia sauti yake ikiwa live akiwa anaimba Tabu Ley. Naweza kuwafanyia hivyo wananchi sasa hivi?
Babie bato ya Yanga tomoni nzembo no esimbaki makasi awa sikoyo balingaki mpe bayoka mwa voix na yo, oyembela bango mwa eloko wana live mpo basentir yo mpena bayokaki eza yo.
Bon, problème eza te.
Hamna shida, babie bango bakobandaka kondima kaka yo pesaka bango wana tokobandaka kondima biso.
Babanda ozongisaka ala kaka la kaka.
La kaka, la kaka. Mtakubalia tu nyinyi ku la, mtakuwa na mjibu tu la. Haya twende. Baebi yango.
Tusomani balunda banitula manzolo ni shimamila.
La.
Chilumbu chikwabu chini ngambila mutombo chabulile. Bana betu betu abu nyungumva ni rebo mukajimule. Oh, me chabulile. Oh, chabulile. Songa lume usomani bantu pe auke bakuji. Mwana mukaji umpenda ba succès s'il te plaît pardon leke. Mutombo chilumbu ka isemena mamuke bakungambi. Kakal ela muto iba jaloux bajiba ke bakula. Oh, me chabulile. Mamuwani leke. Ah, me chabulile. Mamuwani leke.
Sasa
Ni yeye. Ni yeye. Ni yeye.
Tulikuwa natamani kujua maana ya neno Tabu Ley. Maana yake nini?
Babi pe balinga bayeba ntina ya Tabu Ley, ntina nango eza nini?
Eza kaka kolobela vérité, Chabulele elingi olakisa vérité. Donc makambo nyonso nalobi na nzembo wana ya ba vérité oyo nga nabimisi. Chabulele elingi olakisa kaka vérité kaka esili.
Anasema hivi Tabu Ley, yani sisi tunaita Tabu Ley, yani sasa Chabulele. Sasa yeye kwake anasema ile Chabulele, Chabulele, Chabulela, yani ile Chabulela ni vitu vya kuongea ukweli yani. Yani ni vitu vya ukweli ndani. Yani nyimbo yote ilivyo ndani, vitu vya ameongea ndani, vitu vya ameongea ndani ya hiyo nyimbo, yani vitu vya ukweli ukweli tu.
Maana yake ukweli.
Yani ukweli.
Kusumbua kote ukweli.
Sasa wewe muulize sasa kwa ajili ya hiyo tano kitu tuliwazia hapa sisi, na mimi nimwambie nayo hiyo hiyo.
Mwambie kwamba kuna tano moja.
Nataka umuulize kuhusiana na alivyopata ile approach ya Young Africans na kuja kwanza ajisikiaje, na kwa upande wake Young Africa ni timu ya namna gani, anaizungumziaje Yanga?
Babia Ntango nano ezwaki nano mwa invitation na oyokaki, oyebi ke Yanga eza grand mouvement, eza équipe moko ya monene. Ntango bozwaki invitation wana, osentiraki ndeni na motema na yo? Et puis oki olobela Yanga ndenge nini, ndenge osantaka yango à partir ya kuna, oyokaka yango ndeni?
Young Africa ya équipe moko tobanda obeta yango na bawinner.
Kipu munene.
Donc kozwa invitation na ngo aloka grand honneur epa na nga moko. Donc ntango nazwaki yango, nayoka mwa esengo moko boye, mema mpe un plus na base ndenge ezalaki. Merci.
Unasikia anakwambia Young Africa ni kitu yenye alianza kusikia tokea yani kwa umbali umbali hivyo, alafu anapata kitu yani mshtuko fulani kwa kuona timu kama Young Africans mtumie kitu kama hiyo, yani imemwongezea impact fulani kwenye maisha yake yenye hawezi akasahau, yani kitu kikubwa kwenye maisha yake anaona kama imemfungulia. So makofi kwake, tumpigie kwanza bana.
Mimi labda ukuulizie alivyopokea taarifa kwa mara ya kwanza kwamba inabidi aje Tanzania kwa ajili ya Young Africans. Marafiki zake, watu wake wa karibu walikuwa wanamwambia nini? Walimwambia nini baada ya kuambiwa kwamba inabidi aje Tanzania?
Abia ntango osentiraki batindeli yo invitation mpo oya na Tanzania, Young Africans, baninga na yo, bamaster na yo ya quartier bayebisaki yo ndenge nini? To bandeko mpe bazalaka, osentiraki ndenge nini mpe bayebisaki yo ndenge nini ntango olingaki oya kote?
Baencourage ngai, eza kaka famille, ta tovanda esika moko, tomesana déjà famille. To bamoni eloko wana ekomeli motu lokola nga, baencourage nga déjà, bayesi nga te kende, eza eloko moko ya bien. Donc yango nde nasalaki effort na ya a.
Anasema hivi wakati ilimfikia, kwa sababu unajua wale marafiki yake manini, sasa waliona kama invitation ya Young Africans imemfikia, kitu walimpatia ya kwanza ni encouragement, yani walimpatia ongera na wakampatia kama yani nguvu, nenda nenda utaangalie, uangalie mwenyewe utafuata kule, ni vitu vinaweza kuwa pia vizuri kwake, na ndio maana mnamuona kwa sasa hivi kwa
Kwa ajili tuna safari ndefu, tunaelekea pia katika studio miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Tanzania. Yuko tayari kufanya kolabo na msanii mkubwa hapa Tanzania?
Babie toza na nzela molai makasi na kote mpe tokende na studio, ozokende kokutana na ba musicien awa, ba musicien minene ya mboka oyo, oza d'accord ya kosala na bango mwa featuring?
Naboya te. Oh, problème eza te, problème eza te, naboya te.
Hawezi kataa, hakuna shida yoyote, no problem.
Basi twende, twende, twende.
Toleka Tabulele.
Naam, huyu ni Tabulele ambaye anaondoka hapa sasa hivi kwa ajili ya kwenda kufanya moja ya korabo kubwa, unaambiwa na msanii mkubwa sana hapa Tanzania. Na kama ambavyo namuona yuko na viongozi wengi wa Young Africans wako hapa wanaendelea kuzunguka, lakini na mashabiki pia wakiwa wanaendelea kupiga story kweli kweli. Baada ya mzee wa Tabulele kuja hapa sasa anaondoka, na unaambiwa anaenda kufanya korabo kubwa kweli kweli miongoni na wasanii wakubwa hapa Tanzania. Tabulele, Tabulele, unaambiwa Mr. Tabulele mwenyewe huyu hapa. Anaendelea kufanya mambo yake haya. Fumau, umemwona Tabulele?
Tabulele nimemuona na mwenyewe anasema kali kushuli kazaba kazaba katabulele la. Kwa hiyo ni lugha ambazo sisi tunazijua wenyewe. Wahenga tunajuana, wahenga tunajuana kwenye hizi lugha. Kwenye hizi lugha.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College, nasoma kozi ya makeup. Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri, tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Eda Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote.
Na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Tupigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.